Ate atea. Wacha tufanye practice. Harambee! Wewe nga, wewe mtu ya Singapore, adui ya watu ya Igembe, adui ya Wameru, adui ya Mlima Kenya, adui ya Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Tumefika hapa Lare tukiwa safari hapa kaunti ya Meru, hapa Mlima Kenya. Tumeanzisha safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wangapi muko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameumiza Wakenya? Nani ameleta uongo Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Harambee! Si mimi nimefika nyumbani. Si mimi ni kiana kia Mware. Niko nyumbani, siko nyumbani. Kuna hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua yeye? Ni Bonoko si Bonoko? Mlichagua yeye? Kuna mtu alichagua Soprano? Muko na haja na yeye? Yeye ni mtu yetu ya Meru kweli? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Ate alikuwa hapa anatisha wa Meru. Ate mimi na Linturi tusikuje Meru. Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha wa Meru, wa Meru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha wa Meru. Hiyo ni sauti ya kutisha wa Meru. Kama unataka kutisha wa Meru utafute sauti kwanza. Wewe Bonoko Soprano. Huyu Soprano anasema apewe heshima. Mimi nauliza Soprano, ukitaka heshima mwambie Kasongo aambie Faruk awache kupiga wewe kofi, then utapata heshima, si ndio? Soprano ametuaibisha, anapigwa na mwanaume mwingine ananyamaza, si ndio? Ni bure si bure? Mimi niliita Soprano nikiwa deputy president, nikamwambia Soprano, sikia, wewe ni waziri wa usalama, nimekuona Pokot ukisaidia watu ya Ruto, nimekuona Baringo ukisaidia watu ya Ruto, nimekuona Elgeyo Marakwet ukisaidia watu ya Ruto. Kwa nini hutaki kusaidia watu ya Igembe? Wanauawa kama kuku na wewe ni waziri wa usalama. Harambee! Kuna kitu Soprano alisaidia hapa Igembe? Si watu wanauawa kama kuku? Mimi natangaza tukichukua serikali mwaka ujao, within 100 days tutaweka kambi ya General Service Unit GSU hapa Igembe ya kuchunga watu wetu. Harambee! Harambee! Na sisi hatuwezi fuata Soprano. Yeye ni mtu ya yesa. Akiambiwa chochote na Ruto anasema, wewe Soprano, Soprano wewe kuja hapa. Nasikia Riggy G anaenda Meru. Nataka upange fujo. Tafuta miti, ufunge barabara. Weka mawe kwa barabara. Tafuta vijana, wapatie pesa, wapige wamama, wapige vijana, waumize wa Meru. Alafu chukua maharagwe, pelekea watu ya Lare, wacha hiyo wanaume wakule. Transformer ikitaka kuzimika izimike. Anasema yes, ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Wangapi anasema Soprano aende, Soprano aende, Soprano aende? Harambee! Harambee! Ya mwisho nataka tukubaliane watu wangu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja mtasema bye bye. Linturi akisimama mtaiba bye bye, si ndio? Mko tayari Linturi akisimama? Tuibie Kasongo bye bye. Mtulie kidogo. Nataka tusikizane. Wewe mnapenda wimbo sana watu ya Lare. Ngoja kidogo. Harambee! Ngoja kidogo vijana mtaimba, Linturi atakuja. Nataka tusikizane watu ya nyumbani. Nikiwa kiongozi wenu hapa Mlimani, natangaza vita.
Na wasaliti wa jamii yetu, wale viongozi wamesaliti wa Meru, wale wametuuza kwa Kasongo, wameshughulikia tumbo zao, lazima tuwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Huyu Senator Kathuri Murungi ni msaliti wa jamii ya Wameru, aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende? Huyu mama Kairemia ametuuza kwa Kasongo, aende nyumbani asiende? Huyu mjumbe wa hapa Taitumu ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Taitumu ni msaliti, si msaliti? Aende nyumbani asiende nyumbani? Mimi nataka nikiwa Igembe North niombe msamaha kwa mambo mbili. Ngoja kidogo. Nataka niombe msamaha. Mimi Riggy G Rigathi Gachagua nilikosea watu wetu wa Meru. Akasema Bwana asifiwe. Alinidanganya mimi. Watu ya nyumbani. Mumenisamehea? Mumenisamehea? Kosa si mbaya, ubaya ni kurudi wasaliti. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Mheshimiwa Taitumu, Kathuri Murungi, Mama Kairemia, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo? Andũ a mũciĩ, andũ a mũciĩ, nipange maneno nisipange? Hii Kasongo tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Mnionyeshe tufinye, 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 tufinye. Harambee! Wewe Kasongo unasema ati utapeleka Singapore. Nairobi jana usiku hakuna drainage, watu wamekufa watu 10. Ati wewe unasema Kenya itakuwa kama Singapore na umeshindwa kuweka drainage Nairobi. Kasongo ni ovyo si ovyo? Aende asiende? Mimi nimesema Kasongo alitaka kutenga jamii yetu 41 versus 1. Nikaenda kutafuta our cousin, kuzo wetu Stephen Kalonzo Musyoka na jamii yake, tushikane tukuwe kitu kimoja. Huyu Kalonzo Musyoka lazima tuseme asanti. Siku Mwai Kibaki alikuwa na matatizo, Ruto alikuwa amepanga 41 versus 1. Kibaki akakuwa na matatizo ya kuongoza Kenya 2007. Kalonzo alikuja wakashikana na Mwai Kibaki, kazi ikafanyika. Huyu jamaa tukae naye tusikae naye? Tupendane tusipendane? Tutafute serikali pamoja tusitafute? Nataka tukimkaribisha museme hi cousin, sema hi cousin. Tumukaribishe kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Lare hoye! Lare hoye! Basi akuru na ekuru na twana mugeni. Mugeni kairi. Mwĩ aseo? Najua, unajua kutoka hapa kwenda Tseikuru ni karibu, sio? Mimi pia nilisoma hapa Meru School. Mimi ni wenu. Mzee baba yangu ako na shamba hapa Katithine. Mama mdogo ako hapo. Mimi na Riggy G ni watu wa nyumbani, si ni kweli? Kwa hivyo tukiongea na nyinyi, hata Wameru waliimba wakasema, "Kanyiri, Kanyiri, kainagua ni mwene, harambee." Basi leo ni wazi Lari, nyinyi mmeungana na Wakenya wenzenu kukatalia mbali serikali ya shutuma, serikali ambayo imeharibu heshima ya Wakenya, serikali ambayo inapeleka watoto ng'ambo wakapigana na vita ambao hawajui.
Ay. Yaani atakuja kuwa, mnajua mimi nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Situleta elimu ya bure. Hata hiyo Kasongo ameharibu. Kwa hivyo kwa kuharibu uchumi, kwa kuleta usalama, kutokuwa na usalama katika Igembe North, kutokuwa na usalama Kenya hii, kwa kuharibu hata misingi. Juzi anasema anasaidia gavana wa Nairobi kuweka tu saini, maji imefurika Nairobi. Huyu jamaa aurerwe mbu. Tumurere mbu. Tumurere mbu. Kwa kusema watoto wetu wapigwe risasi miguu, tumumere mbu. Yaani katiba inakupa haki ya kufanya maandamano bila kusumbuliwa. Na hiyo katiba ni Kibaki na sisi ambao tulianzisha, ambayo imetupatia uhuru wa kutosha. Kwa hivyo jamaa akipigiwa kelele namna hiyo na Wameru ajue siku zake zimeisha. Vijana hawana kazi, vijana wanasumbuka. Wakati huu tungekuwa tumeanzisha miradi kalikali, lakini miaka mitatu hii ameharibu. Basi nikamilishe, mimi nimewahi kufanya kazi na hawa viongozi hawa. Kwanza huyu Maoka Maore azeeki. Jamaa azeeki huyu. Huyu ndiye alitambua kulikuwa kashfa Kenya nzima ambayo ilikuwa inaitwa Anglo Leasing. Huyo jamaa tukishikana na Riggy G na gavana mteule hapa ndugu yetu Senator Captain Linturi, tutakomesha wezi, tutakomesha wizi wa mali ya umma. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya chama changu cha Wiper Patriotic Front, naona wengine wamevalia hiyo kofia. Hebu toeni hiyo kofia tuweke juu ya Wiper, ya Wiper, ya Wiper, ya Wiper, ya Wiper, ya Wiper. Sisi tutaunga Maoka Maore kwa uchaguzi unaokuja. Na sisi tunakaribiana sana na Linturi. Tunakaribiana sana. Mimi hakuna tofauti ya chama cha Wiper Patriotic Front na chama cha DCP. Si nyinyi mnasikiliza ground? Hebu watu wasikiliza ground, inua hiyo kofia ya sikiliza ground, inua hiyo kofia. Lazima baso declaration ya Lari. Hapa ni nyumbani. Hata juzi nilikuja kumwangalia mzee wetu Joseph Muturia. Mnamkumbuka Joseph Muturia? Nilikuja kumsalimia. Kwa hivyo basi, ili tukubaliane, tukitoka hapa, nyinyi mumeamua Ruto ni one term. Hebu wekeni kidole mpaka aangalie TV aone, aone. Mjumbe wenu Maoka amenionyesha kwake, mimi hata jina sijawahi kusikia. Yaani nyinyi mlichagua mjumbe ajulikani. Kama Kalonzo hajawahi kusikia mjumbe, hii mjumbe aina gani? Amenionyesha pale ameweka seng'enge kwa nyumba. Tumu aurerwambu. Aurerwambu kwa kuweka seng'enge kwa nyumba na umechaguliwa na hawa watu, kwani unaogopa watu yako? Kwa hivyo Mungu awe nanyi. Sisi tuko pamoja, asanteni sana.
Asante. Tumkaribishe ndugu yetu, our brother from Embu, the Honorable Justin Bidan. Mwambie hi bro. Hi bro.
Lare. Lare. Haya. Mukaumirao. Haya. Harambee! Harambee! Kasongo aende nyumbani asiende? Sasa mambo imeisha. Lakini mimi nataka kusema jambo moja. Chama kile mimi naongoza kinaitwa Democratic Party. Mimi nataka kutangaza hapa mchana hadharani, umoja wetu, msimamo wetu ni umoja na haki.
Nataka niwatangazie watu wetu hapa wa Lari kwamba chama chetu cha DP kitamuunga mkono Mheshimiwa Richard Maoka Maore. Papo hapo, papo hapo, chama chetu cha DP kitamuunga mkono Mheshimiwa Franklin Mithika Linturi for position of governor, kwa sababu sisi tumeshikana pamoja. Na mimi nataka kutangazia watu hapa kwamba hawa viongozi hawa mimi nawajua vizuri na wafahamu, ni watu wa haki, watu ambao wana maono. Wakisimama umsikie Linturi akiongea pale bungeni, umsikie, nimekuwa na yeye katika cabinet, katika bunge. Huyu Maoka Maore huyu, watu wanajua Kenya, kama si yeye Anglo Leasing haingejulikana. Na alisaidia sana kuhakikisha kwamba ufisadi, wizi, kwa sababu siku hizi tunataka kutangaza mambo wazi. Hii kitu tunasema ufisadi inaleta confusion, ni wizi. Na ndio sababu tunajua utafiti ule ulifanywa mwaka jana ulionyesha kwamba katika dunia mzima wale marais ambao ni wezi zaidi, wa pili alikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wa kwanza alikuwa Hafez Assad wa Syria. Huyo akang'olewa mamlakani na wananchi. Sasa niambieni, mwizi number 1 katika marais ulimwenguni ni nani? Ni nani? Sasa huyo kweli sisi sifa yetu Kenya inaweza kuwa sisi ati kiongozi wetu ni ule mwizi namba 1 ulimwenguni kweli? Ndio tunasema Ruto ni one term. Harambee! Na niseme hivi kwa sababu hiyo ni mambo ambayo inajulikana kwamba Ruto ndiye rais yule mwizi sana duniani. Hao watu wa World Bank ambao wanapeana pesa hii inaitwa Nyota, wajue hii pesa Ruto amepanga aichanganye na ile ingine anatoa wizi kutoka DRC, ile ingine anapewa na wale wakora kutoka Sudan. Kwa hivyo tuwaambie hii serikali mnaona inakuja, hiyo maneno sisi tutakataa, na tuseme Kasongo, ile umeiba tutarudishia wananchi wa Kenya. Harambee!
Asante.
Asanteni sana ndugu zangu.
Watu wetu wa Igembe North oye! Harambee! Chama cha DCP itakuwa na candidate 45 kwa kila ward MCA, si ndio? Kiti ya bunge tutaweka mtu, kiti ya senate tutaweka mtu, women rep, kiti cha gavana tunataka tuondoe mtuma Gavana Bonoko, tuchague gavana wa kusimamia watu ya Meru, na tumekubaliana kiongozi ambaye anaaminika Meru, anaweza simamia wa Meru, atakuwa candidate wetu wa kiti cha gavana cha Meru ni Senator Captain Mithika Linturi.
Antu ba Lare harambee! Lare hoye! Ilare, Ilare yongwa. Sasa sababu tuko Lare, na kabla niseme mengi, nataka kuwaambia na kuwaambia asante sana. Nyinyi watu wa Lare mnatupea heshima, kwa sababu ukiangalia mkutano huu, ile mori muko naye ya mapenzi ni mapenzi ambayo iko juu zaidi. Na nataka kuwaambia hiyo mapenzi ndio nataka tu transfer mapenzi hayo hayo kwa kumfukuza Kasongo ikifika tarehe 10 mwezi wa 8. Tuwete rogorou, tuende namna hiyo. Na mimi niwaambie antu betu, mumeniona nikizunguka sana, watu wakaniita, wakaniambia Meru inataka heshima. Na sababu Meru inataka heshima, njia ya kurudisha heshima ya Meru ni kuungana na viongozi kama akina Maoka Maore, viongozi akina Mugambi, Mustafa na wale wengine Ambao wako na interest ya Wameru wetu kwa roho zao na wako tayari kupigania antu betu. Antu betu bokwana tuwatanire na antu ba tucokie heshima ria Meru, tureke oturairia arume maru, twetha twina thina atongerie betu bakauga Meru ina thina, tureke otularie Kasongo maru. Harambee! Harambee! Sasa swali lingine, babu ibokomea twina ngabana mbonokwa mo ibokomea kabote kumenya ibokomea gate kumenya ate ngabana tumemsaidia amemaliza mwaka moja. Sasa kiburi imepanda, amekuwa Mungu, amekuwa sijui na nguvu ya kutoka wapi, mpaka yeye akanakuwa ndiye anatufungia barabara, anatuma ndugu yake, analeta vurugu na vita alise tusiweze kufika Meru. Antu betu tomba kurierwa Lare, tomba kurierwa Lare, kwaombeka ye kwaombeka no bange no bagerie mutume muntu akurieria metheka na timu nde musukumeto muanie mutume ende nyumbani atumpeleke tontwara akarachie mabuchu yange ndokuwa twani mutume akarie mabuchu aende asiende, mutume aende asiende. Harambee! Mnakumbuka tulikuwa hapa na Kasongo, kweli ama uongo? Sasa thikiria antu betu ndirenda kenda menya ate Kasongo itu twamuliongerie Mount Kenya twina Muturi na Rigathi na baria bangi twari nabo tumutangasire kuma Lare tukiwa hapa. Kasongo uliambiwa hapa, nataka uangalie ile runinga, nataka uangalie hiyo TV, sababu tunajua uko hapo kwa mitandao, uweze kupata habari kamili kutoka hapa Lare ya kwamba kura ya Meru tena wewe haupati. Na nasema Kasongo lazima aende. Kasongo aende asiende? Lare nataka tuonyeshe Kasongo aende asiende. Wale wanasema Kasongo mikono juu, wote waende na tumwimbie Kasongo bae, Kasongo bae, bae bae, Kasongo kwenda kwenda, Kasongo kwenda kwenda kwenda, Kasongo bae bae, Kasongo bae bae bae, aende asiende, aende asiende. Harambee, harambee! Asante sana.
Nataka tumkaribishe kiongozi wetu shupavu, kiongozi wa Igembe North, the Honorable Richard Maoka Maore.
Hey. Harambee! Harambee! Kiana kia mwari kitiyire kiaya kinairwo atia ti kiana kia simba kiriku na ria mwirire ni ibwe bwega. Gachagua ene kiana gia simba, Gachagua ene kiana gia simba. Aya, nendelee. Harambee! Harambee! Yangu haitakuwa mengi leo sababu nilikuwa naleta kusindikiza hao wageni wakuje, musikie, mushikane na ile Kenya ingine mzima vile inasema hii serikali ya wezi na wauaji wametuumiza hapa Igembe North. Ng'ombe zetu zimeenda 12,000, watu wamekufa 100 kwa miaka 4 pekee. Tafadhalini, wakiingia tena watatumaliza mahali kumebaki, si ni kweli? Kwa hivyo ile sauti moja Kenya yote inataka kusikia ni kwamba hii serikali iwe ni one term. Iwe nini? Haya, piga one term asikie mahali amejificha. Si ni one term? Mkituchagua August next year na mkichagua mmoja wa wale wamewatembelea leo awe rais wa Kenya, within 100 days ile ng'ombe yetu yote imefichwa huko Samburu, tutafanya operation na tuilete hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Sitaki kuongeza hapo ndio tuweze kufika ile mikutano ingine. Asanteni sana.
Asante. Lare hoi. Tuko na viongozi chungu nzima wa kitaifa. Wacha wamsalimie Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa Embakasi South wa Wiper. Mwambie hi cousin.
Hi cousin. Hi cousin. Huko Nairobi tunasema ni one term. Mimi nataka kusikia hapa kwenyu, hapa Lare, mnasema nini? Mnasema nini? Harambee! Jina langu ni Mawathe, mbunge wa Embakasi South kule, nimewaletea salamu za Nairobi.
Asante. Thank you.
Asante.
Mjumbe wa Roysambu, Kamande Mwafrika kule jijini Nairobi. Mwambie hi bro.
Jeshi power! Jeshi power! Jeshi power! Sasa hii serikali ya Kasongo imekuwa serikali dhalimu, imepinduka kuwa kama fisi. Unajua fisi akitaka kukula watoto wake anasema wananuka kama mbuzi. Sasa wameanza kubomolea maskini vibanda zao Nairobi, na tunawaambia hivi, mwaka ujao hii serikali tunaenda kuwaramba kama peremende. Warambwe wasirambwe, warambwe wasirambwe.
Asante. Asante.
Harambee!
Mjumbe wa Starehe jijini Nairobi, the Honorable Amos Mwago, kijana chipukizi.
Harambee! Harambee! Vijana mpo? Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa tunashukuru viongozi wetu wakiongozwa na Riggy G kwa sababu ya kufufua mashujaa wa Meru, Shujaa Linturi na Shujaa Maoka Maore, si ni kweli? Kwa sababu kwa muda mrefu Meru imekosoa heshima sana, si ndio? Sasa sisi tunataka viongozi ambao watatuongoza kwa ushupavu ili tuweze kupigana na Kasongo, si ndio? Ya pili, mimi natoka pale Nairobi, mahali penye Kasongo alikuja akadanganya watu atawapeleka Singapore, lakini kitu ametengeneza ni Singapore. Amejaza maji pale, na hapo ndo alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu. Si tunasema hivi, apige kijana yake risasi kwa mguu, akuje aswim kwa hiyo pool yenye iko Nairobi katikati, si ndio? Vijana fire!
Asante.
Ya mwisho, naomba vijana msisahau, nani aliua vijana? Nani aliua vijana? Kwa hivyo next year tarehe 10 mwezi wa 8 sisi tuchukue kura na kitambulisho. Kura ndo risasi yetu na kitambulisho ndo bunduki, tumpige risasi hadi Sugoi.
Asante.
Wapi top shotter Riggy G? Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter.
Asante, asante. Honorable Kanini Kega wa Yala.
Hey, hey. Hey, hey. Lala ni ninyi. Ni ninyi mmekuja kabisa hivyo. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Tunataka kuambia IEBC kwa sababu wametuzoea. Wameanza kupanga, tunasikia kuna mikutano wameanza kutengeneza. IEBC wanajaribu kufanya ukora kule. Tunataka kuambia ninyi IEBC, Wakenya wameamua, Lare wameamua leo kwamba Kasongo ni one term. Your Excellency the Deputy President, leo niwaambie Lare hapa, kulikuwa na uchaguzi kule Tanzania ya mapresident. Nataka musikize, kulikuwa na uchaguzi ya mapresident na ile maneno imetendeka kule. Kasongo alikuwa anataka two term kule, lakini hakupatiwa. Hiyo kiti imepatiwa Museveni kwa sababu amekaa mwaka moja na ameharibu. Harambee!
Asante. Wakili Shupavu Ndegwa Njiru.
Harambee! Nani ameua watoto wetu? Muko tayari tutoe Kasongo, tuingishe serikali ambayo inafuata mfumo wa sheria? Kasongo mbae, Kasongo mbae, na mwizi mbae, na mwizi mbae, muuaji mbae, muuaji mbae. Unaona hao wazee wako hapa, huyu Riggy G na huyu Kalonzo Musyoka, hao ndio watatengeneza serikali ya awamu ya sita. Wametosha, hajatosha?
Asante.
Harambee!
Asante.
The Honorable Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha huko Nakuru County.
Harambee! Youth muko hapa. Nani aliwaua? Aliwaahidi kazi, mlipouliza kazi akanyonga nyinyi, wengine akasema wapigwe risasi. Tutakubaliana na yeye. Akilete nyota atawachukua, akilete mwanga mukatae, hata akiangusha radi mukae pale pale gangari. Maoka Maore ni mtu wetu, si ndio? Tulikuwa naye bunge, akatoka, tukatoka, sasa tumerudi, si mtamrudisha?
Asante.
Naye Linturi mpatie gavana, si ndio? Asanteni sana, harambee.
Thank you. Honorable Mbilu, Speaker of Makueni County Assembly, put the question.
Haya, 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 Lare oye! Mimi naitwa Douglas Mbilu, spika kutoka Makueni County, na kiongozi wa chama changu cha Wiper amefanya endorsement, na kwa hii bunge nataka tupige kura saa hii, si ndio? Mko ready? Haya basi, haya basi. Well, as many as of the opinion that Linturi and Maoka Maore elected on DCP will be our leaders, say hi. The ayes have it. Thank you.
Asante. Niko na kijana ya Maumau kutoka Nyandarua, Senator wa Nyandarua John Methu.
Lare oye! Lare oye! Lare harambee! Lare hapana, hiyo one time haitoshi. Unajua iko mtu anaitwa Taitumu. Ameniambia ati hapa iko watu wengine. Nataka useme one time kubwa. Kama Taitumu anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Lare harambee! Bado weka kidole juu, tuonyeshe mtu anaitwa Taitumu. Lare harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Lare, mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Mimi nashukuru sana. Mimi naitwa Senator Methu. Na mimi ni mtu ya kutoka huko Nyandarua. Na mimi ni senator mwenye kunyoa nywele. Mimi ni mtu mwenye kunyoa nywele. Na tumekubaliana hii nywele tutaweka sawa sawa mpaka tufukuze Kasongo. Nataka niwauze watu wa Lare, munisaidie tusiweke siku nyingi mpaka next year mwezi wa 9 mimi niingie kinyozi sawa sawa. Mimi nataka nimalizie na kuwaambia ama kuwauliza swali moja, swali moja. Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Unajua mimi ni waziri wa kuinject Kasongo, waziri wa kuinject Kasongo. Na unajua tumeshika Kasongo mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Tuvinye ama tuache? Tuvinye ama tuache? Tuvinye Kasongo ama tuache? Lazima tuvinye, hata yeye ametuvinya, si namna hiyo? Tuvinye kwa sababu hata yeye, na hata hapa nimesikia mko sawa sawa. Mlitukaribisha na kusema Kasongo bye. Hata haijatosha. Mimi najua Kasongo, mimi najua yeye. Tukienda mkutano anaenda kwa kamera. Kamera yake ni ile. Sasa nataka muangalie Kasongo, tumwambilie pale kwa kamera yake. Kasongo bye. Kasongo. Ena Ruto bye. E soprano bye. Soprano bye. Lare oye. Mimi nikimalizia, tunataka kuuliza huyo Soprano ambaye alisema hatutafika Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wewe Soprano, wewe. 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 Kametuzoea. Ametuzoea. Soprano. Soprano.
Tutakafukuza, tutakafukuza Kasongo. Lare oye! Nikimalizia hapa Lare, chama ni gani? Chama ni gani? Kiongozi ni gani? Ni mgani? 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 Nionyesheni kiongozi wetu ni mgani? Wapi mikono ya Riggy G, ya Riggy G, ya Riggy G? Nikimalizia, na mimi nataka msikize sawa sawa. Nataka niwaulize swali. Niulize swali ama niwache? Wakikubaliana kwa kiti ya urais, huyu Riggy G ashindana na Kasongo, mtachagua nani? Mjasikia sawa sawa. Tukikubaliana huyu Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana huyu Kalonzo ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Maoka Maore ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana huyu Linturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Swali ya mwisho na usikize sawa sawa. Na wakikubaliana huyu Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi kura ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi?
Haya, harambee. Haya, wakili Edward Muriu.
Haya, haya, Lare hoye! Lare hoye! Mimi naitwa wakili Edward Muriu. Mimi ndiye mbunge wa eneo ya Gatanga constituency kule Murang'a. Sasa yangu hapa nimekuja mara ya pili, na ningetaka kuambia Lare, watu wa Lare kitu kimoja peke yake. Tumeenda Kisii, watu wanasema ni one. Nimeenda Western, watu wanasema ni one. Nimeenda upande wa wakazi kwa Ukambani, wanasema ni one. Hapa Mlimani munasema namna gani? Sasa wacha niwaambie ile shida tuko nayo sasa. Juu Kasongo ameona ameenda, ameanza kupanga mambo ya kuiba kura na IEBC. Mutakubali hiyo maneno? Tunataka tupatie Riggy G hii kazi wakiwa na Kalonzo Musyoka. Juu sasa Kenya imekubali one term, waingie pale IEBC wavuruge hiyo system ya Camargo ambayo imepanga kuiba kura yetu. Mmewapatia kazi, mmewapatia Riggy G kazi na Kalonzo na Wamalwa na Matiang'i wote. Basi tuimbe Gachagua nĩ kĩana gĩa Simba, Gachagua nĩ kĩana gĩa Simba, Gachagua nĩ kĩana gĩa Simba. Asante sana Lare, na waheshimu sana.
Asante. Senata wa Kirinyaga ambaye anasimama kiti cha gavana na DCP, Senator Kamau Murango.
Rare, rare a. Gen Z mpo? Gen Z achiu. Mimi nataka niseme jambo moja peke yake. Waswahili husema fahari wawili hawakai zizi moja, ama sio? Zizi la mlima ni nani amekalia? Zizi la mlima nani amekalia? Alafu niseme tena, Waswahili husema nyege ni kunyegezana, amani ni kutiana. Venye tumekuja hapa tukiwa wengi, mtatupatia kura mama, hamtatupatia kura? Haya, kawimbo kamoja peke yake, sio? Jambazi ya mero ithambue nambie ithambue ne eneri ariorae mbue nana rigiji wetu athambue nambie aneri ariorae Kalonzo wetu athambue nambie aneri ariorae Maoke wetu athambue nambie aneri ariorae. Nimalizie kwa mambo ya huyu Linturi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukulima, uvuvi na uchumi samawati.
Wakati mbolea ghushi ililetwa na wanasesere na wakaragosi wa Kasongo. Wakati tulifanya uchunguzi tukupata ya kwamba ililetwa na mtu anaitwa Felix Kosgei na Augustine Cheruiyot. Kwa hivyo walikuwa wanataka kumsulubisha Linturi kwa kitu hakufanya. Mungu awabariki na Mungu awatunze.
Asante. Harambee. Sasa vile tunataka tujaze kiti ya seneta. Wale wanatafuta kiti ya seneta, useme jina na kiti tafadhali, kwa sababu ya masaa.
Antu betu barare, Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Sijasikia vizuri. Tunataka Kasongo asikie akiwa Nairobi. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mugambi Manyara, mwenye atang'oa Kathuri Murungi 2027.
Asante.
Asante sana, Mungu awabariki.
Next.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi naitwa Timo, naambia hivi. This time Meru County tuko na vijana na tuko na mzee Linturi atupeleke mbele na Riggy G, na mimi nasimama kiti ya Senator Meru County. Na mimi nategemea hawa vijana. Vijana eh?
Asante.
Vijana eh?
Thank you.
Vijana!
Thank you.
Thank you very much.
Next.
Lare Mosie oye! Lare Mosie oye! Mimi ndio wakili Morethi Ntokobito Mustafa. Nasema jambo moja, tusaidie serikali inayokuja ya Riggy G na Kalonzo, tuwapatie wakili shupavu, akili wa kimataifa, tufukuze mfisadi na mwizi Kathuri Murungi. Asante sana, thank you.
Asante. Haya, kiti cha mama county, si Kairemi anaenda? Kairemi aende asiende? Bas.
Oye, harambee! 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 Hii Felicity Nkirote Biriri woman rep wenu. Ibo riko rikana ibo ningerete kura inyingi muno. 2027 wangu ache kwenga Kailemia. Arawire ngweche mero chio murema na tiumbo chithiria na kinya gite ikethireirie o aende asiende. Kasongo aende asiende.
Asante Felicity.
Soprano aende asiende.
Thank you.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante.
Harambee! Harambee! Vijana oye! Kwa majina naitwa Caroline Getonga, nasimama kiti cha Women Rep Meru County 2027. Mtani support?
Asante.
Nionyesheni.
Haya, kiti cha mjumbe.
Lare oye! Lare oye! Moto umewaka moto. Moto umewaka moto. Kasongo anainuka, anaona Rigathi anatoroka. Moto umewaka moto. Moto umewaka moto. TJ anainuka, anaona raia anatoroka. Huyo mweni antobeto. Harambee! Harambee! MP raia ateyire. MP raia ateyire. Marieta kometo Mugambi Amaton ndirombete ki MP Wegembe North Murungu atweke na sauti ya raia ya Kinyambunge na asanteni sana.
Asante. MCA wa area hii, yule anataka kiti ya MCA.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kaberia Douglas Meme na naomba kiti cha MCA hapa Ntunene. Wale wanasema Kasongo aende asiende? MCA wa hapa aende asiende? Mnataka niingie na chama ya DCP? Hebu tuonyeshe Riggy G kwa mkono.
Asante.
Gachagua nikiana kesi.
Haya, next.
Harambee! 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 Kakobwera, nataka kuambia Gachagua shida yetu moja tu, ile imetusumbua hapa ni ile makateros ya miraa, na tutaki miraa ikuwe kwa siasa. Tunataka watolewe ndio pesa yetu ikuje hapa. Wakiamua kuna kukata miraa, hatukati siku hiyo. Kasongo ndio anakula pesa yetu ya miraa.
Asante.
Wameiba ng'ombe yetu na hata mashamba wanataka kuiba. Asanteni sana, naomba kiti ya MCA tunene.
Sema jina yako. Wewe hujitambui. Haya, wewe jitambue.
Lare oye! Harambee! Harambee! Mimi Mwenda Litata Keke nimekuja nyumbani ama sijakuja nyumbani? Niko nyumbani. Ndio atire, one thing nauliza, naomba tafadhali. Nikiwa Mwenda Litata Keke, naomba tu Riggy G tusikize. Mambo mawili peke yake, kwa maana hii serikali unaenda kuchukua baba. Ukiwa na Kalonzo na ukiwa na Mithika Linturi, tunaomba Mwaure akiwa pale tupewe minister wa internal security hapa Igembe North. Tunataka minister of what? Kutoka hapo tukikosa tupewe PS wa internal security kwa sababu tumemalizwa hapa.
Haya, tumesikia. Asante.
Nikimalizia uko na Mithika na Mithika Mithika
Haya, asante. Wa mwisho.
Harambee! Harambee! Gen Z power! Kasongo aende asiende? Wanasema Kasongo aende, nione mikono juu. Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Bwana Riggy G, nakuomba hapa Lare Town tuko na shida ya maji. Sisi watu wa Lare tunaamua tunakuchagua Bwana Riggy G. Tukuchagua kama rais, tupee maji. Harambee! Kitu ya pili, Riggy G, nitakuomba. Sisi kama ma-Gen Z tunataka DCP itupe nafasi kwa hii chama yetu. Harambee! Harambee! Nani Kasongo aende ama asiende?
Unataka kiti gani wewe?
Ya MCA.
Si utangaze jina yako na kiti unataka.
Natangaza, natangaza.
Ujiombee kiti.
Harambee! Kwa marĩtwa yakwa mbetwa Siri, ndi mwana ntũre, ndi wĩra 2027, bontare, kana tobona ntobeto. Murungu abutharime.
Asante, thank you very much watu ya Lare, tumefurahi sana sana sana. Tutakuja kutembea tena. Mnataka tukuje tena? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro?